Waziri wetu huyu msikivu, mchapakazi, hana shida, kijana mtanashati, hana roho mbaya, hana roho ya korosho. Kama ni haki yako unapata haki, kama sio haki yako atakwambia hii sio haki yako. Kapewa madaraka hana, Mheshimiwa Rais amemwamini. Usilazimishe kwamba hiki lazima kiwe changu. Kama ni nyekundu atakwambia hii ni nyekundu, kama ni njano atakwambia hii njano, na wala hakupewa kazi ya kubadilisha torati. Torati ipo, msikilizeni, ni mzoefu, mtenda haki. Huyu anatenda haki, na ndio maelekezo aliyopewa na Mheshimiwa Rais. Nenda kasimamie sekta ya ardhi, simamia haki, maliza migogoro. Anafanya kazi vizuri. Hivi katoka safari, hajalala, hajala, ndio maana mnene mpaka ananishinda mimi. Kwa sababu gani? Kwa sababu anatenda haki. Mpeni ushirikiano, naye atawapa ushirikiano. Na hata namuona yuko hapa Shinyanga leo ni kwa sababu ya shida za ardhi ambazo wananchi wanakuwa nazo. Ni sehemu ya kazi yake. Katufuata sisi wana Shinyanga kusikia tuna shida gani wana Shinyanga.
Karatasi za nini?
Hizi ni karatasi ambazo walinipa, nilienda kulalamika kwa kamishna jinsi ya kupigwa na kuvunjiwa wakati kuna zuio la mahakama. Kwa hiyo kamishna akatoa nani, akamwambia naomba mtume control number ambazo mmemzuia kuzilipia. Nikazilipa nikiwa Dodoma. Kamishna akasema hili tatizo kwa nini mnashindwa kulisuluhisha huko na mpaka mtu anakuja huku? Tulikuwa na kamishna
Wewe umekuja hapa usafiri gani? Umekuja hapa na usafiri gani?
Hapa nimekuja na basi saa 11 nimepanda.
Huyu Mheshimiwa Waziri, huyu kweli kwake kuna changamoto,
Sasa kamishna akatoa maagizo,
Ndio.
ameshakuja ofisini. Bahati mbaya tu wakati anakuja issue ilikuwa mahakamani. Kwa hiyo nikamwambia nashindwa kuintervene, lakini kiuhalisia alivyonielezea eneo lilikuwa ni la kwake, manispaa sijui weje hapo katikati wakaja wakagawa.
Ndio.
Yaani realistic ukisikia, na alikuwa tayari kulipia baadhi
nimeshalipa kwenye kampuni ya Amboni Land Consulting, upimaji wa ushirikina.
Kwa nadhani sasa jitahidi tu, sababu tunaenda Kahama, hii issue yako itaisha kwa Mheshimiwa Waziri.
Sijui kama nitawahi.
Sawa?
Wewe ishi wapi?
Utawahi. Hii issue yako naifahamu vizuri tu.
Kishapo. Na wewe?
Utawahi na Mheshimiwa Waziri atakupa utatuzi. Sawa.
Kahama. Itafanana na huyu?
Hizi document nilikuwa nimeandaa kwa ajili yako.
Tofauti kidogo. Na wewe ishi yako iko wapi?
Zote ni Kahama.
Kahama. Sasa mtafanyaje mniwahi Kahama?
Waingie kwenye gari yangu. Ngoja niwakabidhi kwa dereva wangu. Mimi naingia kwa Mheshimiwa Waziri, nyie ingieni kwenye gari yangu muweze kuwahi. Sawa eh?
Ngoja tuwape lift ya gari ya serikali. Muende Kahama, twende tukatatue changamoto pale pale Kahama.
Tukatatue
Na hizo zishike.
Ingieni kwenye ile
Mheshimiwa,
sawa eh?
naomba niangalie nanipa vitu zangu hizo angalau mheshimiwa.
Naam. Vipi? Ehe. Wewe ndo Maria?
Mamangu mimi ndio Maria.
Maria, unaitwa Maria wewe?
Namwacha nyumbani Maria ni mgonjwa mama yangu.
Mamako. Sasa siku nyingine ukimwacha nyumbani akuandikie nguvu ya kisheria huyo. Akuandikie barua, mimi Maria Tungu nampa nguvu ya kisheria. Unaitwa nani wewe?
Sheli.
Sheli, kufuatilia swala la eneo langu na nini, afu asaini yake na ndio itakusaidia sana. Umenifahamu? Ehe.
Mheshimiwa, hii ni ya baraza la kata ya Bubiki.
Kata wilaya.
Kata Bubiki ilianzia kesi hapo tukashinda.
Ehe.
Tuliposhinda akaingia mheshimiwa
Mmeshinda mwaka gani?
mwezi wa 8 tarehe 30.
Mkashinda kwenye baraza la ardhi la kata.
Ehe.
Halina majukumu ya kutoa hukumu
Ikatoka hapo tukaambiwa kwamba twende wilayani.
wilayani. Ehe.
Tumekuja, wakati tumekuja hapa tukafungua kesi, mkuu wa wilaya na mheshimiwa diwani wakaja wakaweka beacon kwenye hili eneo na wanatangaza kwamba hili eneo la serikali. Mheshimiwa diwani anasema kwamba kwenye mkutano hapo anasema kwamba atakayeingia huyu Ndatulu Sheshe apigwe, hili sio eneo la kwake, ni la serikali.
Wewe unasema ni la kwako. La kwako umelipata wapi?
Ni eneo la babu.
Babu alipata wapi? Babu alipata wapi?
Babu alilinunua. Baba alinunua kwa ng'ombe tatu, maelezo yote yamo humu. Unaona?
Usome maelezo. Baba alinunua babu?
Babu alilinunua Kwa ng'ombe watatu.
Kwa nani? Kwa nani?
Kwa Chisena.
Mkataba uko wapi?
Mkataba Hamna huko.
wa mauziano. Hamna.
Ni zamani sana.
Hata kama zamani, mkataba uko wapi?
Ni zamani sana mheshimiwa.
Na babu akamwachia nani?
Babu akamwachia mjomba huyu hapa. Na ndiye anayefuatilia hapa anazuiliwa.
Babu mzaa mama?
Nyumba uliachiwa kwa mirathi.
Ndio kwa mlasi.
Mirathi iko wapi na karatasi zake?
Mlasi. Sasa hivi sina, nimeiacha. Ila wamefikia kiwango wa kuliuza, wameliuza ile kwa Juma Mbilima milioni 30, mkuu wa wilaya wa Kishapu
Wameuza kwa nani? Nani kauza?
Na diwani.
na diwani.
Atakutafuta kamishna wangu, atakuona, atatembelea eneo lako. Sawa? Alafu mimi atanipa taarifa. Nikija wakati mwingine Shinyanga nitakuja kukuona.
Sawa.
Nikipata muda nitatembelea eneo lako. Sawa? Haya. Hii ungekaa nayo.